Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Japokuwa ni kosa kisheria kwa mzazi kutotimiza majukumu ya kumlea mtoto wake mwenye umri chini ya miaka 14, bado kwenye maeneo mengine sheria hiyo haitekelezwi. Kutotekelezwa kwa sheria hiyo kwa kiasi kikubwa kunawaathiri zaidi wanawake ambao huachiwa mzigo mkubwa wa majukumu ya kuwalea watoto peke yao. Hali hii ndiyo iliyojitokeza katika baadhi ya wanaume kwenye vijiji vya wilaya ya Iringa mkoani Iringa na wilaya za Mpwapwa na Chamwino mkoani Dodoma, ambavyo kwa miaka kadhaa vimetegemea shughuli za uvuvi katika bwawa la Mtera kuendesha familia zao. Changamoto hiyo ya wanaume kutelekeza familia zao inatokana na kupungua kwa samaki katika bwawa hilo kwa zaidi ya miaka 5 sasa, hivyo kukosa vipato kwa ajili ya kutunza familia zao. Veronica Haule ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Kenya wilaya ya Iringa mkoani Iringa ni mmoja wa waathirika wa kutelekezwa na waume kwa miaka zaidi ya 2 baada ya samaki kupungua katika bwawa la Mtera.
Kwa jina naitwa Veronica Haule na watoto 6. Mume wangu tangia alivyoondoka ameenda Rukwa kutafuta kutokana na hali ya uchumi mgumu. Katuachia, kaniachia hapa familia, ninao hapa wanangu. Nakula hivyo vinipate kibarua huko nikakwae manyasi ndio tule. Huu mwaka wa pili.
Toka aondoke.
Ndio.
Na mnawasiliana, analeta hela za matumizi.
Akipata ananitumiaga.
Na unafanya shughuli gani sasa ili kulisha familia?
Kazi hamna, nikipewa au kazi ya kupalilia naenda nafanya kazi, nakata kuni, nauza, pata hela ya watoto.
Watoto wanasoma?
Ndio wanasoma. Wito wa serikali, naomba nisaidie kama hivi wengine wapo hapa hata shule hamna, hata sina hata fedha kuwapeleka shule. Ninao hapa. Nilienda mpaka kwa diwani kwenda kuomba msaada, naomba nisaidie wanangu wasome.
Watoto wangapi ambao hawaendi shule?
Hapa wako wawili, mmoja anahitaji kwenda chekechea, sina fedha kumpeleka chekechea. Mwingine huyu hapo darasa la kwanza, sina hela.
Darasa kwanza anasoma au?
Nilivyoenda kwa diwani akasema basi mpeleke, akaniruhusu nikampeleka. Shida mahitaji magumu.
Kupeleka shule.
Ndio. Tulizungumza, alisema anaenda kutafuta. Mimi naenda kutafuta hapa imekuwa hali ngumu. Sawa sawa, baki na watoto hapo sawa.
Kwa hiyo kwa wastani kwa mwaka labda analeta kiasi gani cha hela kwenye familia? Huko alikoenda kuhangaika na ni shughuli gani anazohangaikia, anafanya nini?
Kule uvuvi huu tu wanavua.
Kule samaki wanapatikana sasa.
Anasema hamna samaki nako bwawa wamefunga.
Naye mwenyekiti wa kitongoji hicho Mariam Njoka anasema upungufu wa samaki umefanya wanaume kuzikimbia familia zao na kuwaacha wanawake wakihangaika kuwatunza watoto.
Kwa kweli changamoto ya wababa ni wengi. Wababa wamekimbia wake zao. Kwa kweli kesi nyingi nimezipata na nimezifikisha ofisini, mababa hawapo. Basi tukasema sasa tutafanyeje, wababa hatuwapati. Basi bidi tuishi hivyo hivyo tu kwa kuvumiliana.
Ni kama kesi ngapi ambazo umezifikisha
Ni kesi kama 5 au 6 hivi kwa mwaka huu.
kwa mwaka huu? Mwaka huu au mwaka jana?
Mwaka jana na mwaka huu 2. Na walikuja waandishi pale, tukasema hilo hilo na tukaliongea kuwa kwamba wababa hapo wamekimbia na watoto sasa wanawatelekeza. Hivi baba anapokimbia ndani ya nyumba anamwachia mama, na mama naye anaenda kuhangaika. Je, kale katoto kanako baki pale, je katakuwa na maisha gani? Kataanza sasa kuangalia mambo mengine pembeni.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mtera wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma Simon Lukui anasema waliokwenda katika mabwawa mengine waliondoka bila familia kwa sababu hawakujua hali ambayo watakutana nayo wanakokwenda.
Hili lipo kwa sababu kwa mazingira yaliyokuwepo mtu anaweza kwenda kutafuta, lakini aweze kwenda na kuondoka na familia, maana ajua anakoenda kwa mazingira, na mazingira unayoishi kule, unaishi mazingira magumu sana wao, kwa sababu hana maeneo ya kusema wakaweza kutengeneza vibanda vya kudumu. Wao wanaishi kwenye maturubai, tengeneza maturubai, anaishi hapo, anavua, naona Ili apate kipato alete nyumbani. Sasa kumpeleka familia kule hamna. Sasa familia 90% iko kijijini, wako wengi tu wapo kijijini.
Na changamoto unazokutana nazo pengine kama ututajie hao waliobaki huko wakisubiria kule walipo.
Changamoto ziko nyingi, ziko nyingi. Utakuta wanakuja ofisini kwamba watoto shule umeshindwa kwenda, maana vifaa vya kuendesha shule hamna, mzee tangia ameenda sasa mawasiliano hamna. Naona sasa hizi ndio zinakuwa changamoto, basi na sisi tunaamua kuzitafuta taratibu kama tunavyojua kwamba yuko kambi gani, kwamba waliniambia yuko Chalisanga, basi tutatafuta mtu wa pale. Naona kama mimi nakuwa na namba ya mtu mwingine pale, naweza kumtafuta, bana fulani yuko hapo, sema yeye yupo, basi nitafute, mwambie mimi nataka kuongea naye. Sasa nikishampata namwambia, bwana, unajua mimi ni mwenyekiti, mkeo amekuja hapo kuripoti kwamba watoto wale 1 2 3 huna mawasiliano kivipi? Ah bwana, maisha yalikuwa magumu huku na mimi niambia hapana, fanya 1 2 3, la sivyo tumwandikie hiyo barua, atakuja hapa. Maana sisi ofisi kwa ofisi naelewana, atakuja hapo, utaitwa ofisini, utawekwa ndani. Ah, mwenyekiti, nimekuelewa, basi mwambie nivumilie kidogo. Naona hiyo inafanyika, wengine wanafanya, wengine ndio unakuta wanazima na simu na hamna kuhama. Haya mengine yanakuwa maisha yao ya ndani mwao. Lakini
Na kama wastani umepokea kesi za watu wangapi kwa mwezi au kwa mwaka? Umeshawahi kupokea kesi za watu
kamwaka kesi kama 5 hivi
watu wa
kwamba
mama anakuja?
anakuja mama kulalamika, wengine ndio nakuja moja kwa moja kwa vingine sasa kwamba ni kuvunja ndoa. Wanakuja wengine moja kwa kuvunja ndoa kwamba hapana, bora tuachane. Sasa tuachane, mwenzio yuko ameenda kutafuta, sasa mzee kutafuta gani, mbona hatumeelewana hamna, bora tuachane. Sasa hii tunaishughulisha, tunaliweka vizuri, kaambia hapana, hamna kuachana, tunafanya jitihada kumtafuta yule ili arudi hapa.
Ofisa maendeleo ya jamii wa wilaya ya Iringa Eric Bange anasema hali hiyo imefanya watoto kushindwa kuhudhuria vizuri masomo kwa sababu mama zao wameshindwa kuwagharamikia huduma za msingi.
Kwa jina mimi naitwa Eric Bange, ni afisa maendeleo na kwa leo na kaimu nafasi ya mkuu wa idara. Mkuu wa idara na majukumu mengine, kwa hiyo shughuli zinazoendelea kwa leo ninazo mimi, hususan kwa swala zima la bwawa la Mtera ambalo kipindi cha nyuma lilikuwa linavutia watu wengi kuwepo kule, hususan wavuvi. Kipindi hiki inaonekana wavuvi walio wengi wamehama au wameacha familia zao pale kufuata maeneo mengine yenye samaki. Kwa maana hiyo basi hiyo hali imepelekea watoto kushindwa kuhudhuria vizuri masomo kwa kuwa mama zao walioachwa nao wanashindwa kuwagharamia zile huduma za msingi. Ikumbuke kwamba elimu ni bure, lakini sasa maeneo yale unakuta watoto wanadai swala zima la mahitaji kama uniform, chakula. Lakini sisi kama idara ya maendeleo tumekuwa tukiendelea kuhamasisha wazazi kupitia mikutano ya hadhara, lakini pia kupitia vikundi mbalimbali vya ujasiriamali vya vikoba, namna gani wao wamama waweze kupata kipato cha kuweza kuwakimu hawa watoto wao. Lakini pia kumekuwa na vikundi vinavyoanzishwa kule vya mabaraza ya watoto. Haya mabaraza ya watoto yamekuwa lengo lake kubwa ni kwanza ni kuwatambua watoto ambao kwenye mazingira magumu, lakini pia wapi walipo na kuiwezekana kuanza kuwatafutia michango na kuwatambua mahitaji yao ni ya kiasi gani ili tuweze kuweza kuwasaidia.
Mwananchi Digital ikazungumza na baadhi ya wakina mama wanaofanya biashara ya samaki kwenye daraja la bwawa la Mtera ambao wanasimulia hali ilivyo.
Mimi kwa majina naitwa Rehema Faustini Mambetani. Kwa hiyo changamoto tu ni kubwa, ila tunamshukuru Mungu imradi kama tunapata riziki na watoto wanasoma, ndio hivyo tena tunahangaika na wababa nao wakihangaika huko.
Lakini asilimia kubwa baba wengi hawapo, wengine wameondoka wameenda huko mabwawa tofauti tofauti. Kwa hiyo watu ni wachache kutokana na changamoto ya samaki. Kwa hiyo kama navyo watakuja kutuongezea humo kwenye bwawa letu samaki, itakuwa ni vizuri zaidi. Unaona, itakuwa ni vizuri zaidi, maana pengine hata wavuvi wengine wanaweza wakarudi, unaona, wakaendelea, tukaendelea na maisha yetu kama mwanzo. Mwanzo samaki zilikuwa nyingi sana, kulikuwa kuko vizuri sana.
Naitwa Daines Gaten Lutambi, mjasiriamali wa Mtera. Changamoto kwa saa hizi samaki hamna, tunapata kwa shida, alafu samaki iko juu sana tofauti na mara ya kwanza. Hii saizi mwaka wa nne. Huu mwaka wa nne tulianza kununua samaki kilo 2500, tukaja kununua samaki 3500, ikaja 4000, mpaka saa hizi tunanunua samaki kilo 7000 na mpaka 8000. Kwa hiyo changamoto ni hali mbaya mama. Tunahangaika kwenye makapu haya, tunakimbia ili tulinde mitaji na watoto wasome na watoto wale, lakini bado haitukizi.
Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa Robin Gama anawataka wavuvi waliopata changamoto ya kukosa mapato kutokana na samaki kuadimika kuangalia namna ya kupata vipato kwa namna nyingine badala ya kuzitelekeza familia zao.
Asante kwa jina naitwa Robin Gama. Kwenye bwawa letu la Mtera ni kweli kuna changamoto. Kuna changamoto ya upungufu wa samaki, lakini pia kuna hizo changamoto ambazo zinapelekea wakazi wa pale ambao ni wavuvi wengi kuhama ile bwawa la Mtera na kutelekeza familia. Swala la baadhi ya wavuvi kuzikimbia familia zao ni kweli upo, hata japo kwamba sio kubwa sana, lakini wapo ambao baadhi ya wananchi, yani baadhi ya wavuvi akishaona kwamba pale shughuli zake haiendi, basi anahamia sehemu nyingine kutafuta namna ya kujikimu na familia yake. Kwa hiyo inategemea akitoka huko labda aje haina familia, lakini wengine wanapotea moja kwa moja. Sasa wanafunzi ambao ni watoto wa hizo familia, baadhi yao kule wanakuwa wanakosa nafasi ya kwenda shule, aidha kukosa mahitaji madogo madogo ambayo kwa kiasi kubwa, kwa asilimia kubwa elimu ni bila malipo. Kwa ile mahitaji madogo kama ni uniformu na mahitaji mengine ambayo tunaendelea kutoa elimu. La kwanza kujiridhisha, je, ni kweli kwamba wana mazingira magumu? Wale wenye mazingira magumu basi tunaendelea kutoa elimu kupitia maendeleo ya jamii na maafisa watendaji wa kata wa vijiji, ili wale wanawake ambao wametelekezwa wajiunge kwenye vikundi vidogo vidogo waweze kupata mikopo na kujikimu kwenye shughuli zao ndogo ndogo za biashara, kuwasaidia watoto wao, kwa sababu wakikaa tu hivyo hivyo sio utaratibu mzuri, watoto watakosa elimu. Lakini ya pili, kama inaonekana ni wazembe tu kutowahudumia watoto wao kuwapeleka shule, basi kuna taratibu ambazo zinachukuliwa kupitia sheria ndogo za serikali za vijiji. Mkuu wa shule ataandaa taarifa, lakini pia watapeleka kwenye ofisi ya kijiji, wazazi wao wanaitwa na kuhojiwa, ikiwa ni uzembe wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu ambazo wamewekewa kupeleka kwenye ngazi ya kata au baraza la kata ili kuhakikisha watoto wanakwenda shule. Na kampeni hiyo bado inaendelea kuhakikisha watoto wote wanatakiwa kwenda shule ngazi ya msingi na ngazi ya sekondari wanakwenda shule. Nitoe rai kwa wavuvi wa bwawa letu la Mtera kwamba bwawa la Mtera wao ndio kama ofisi yao, kama shamba lao. Sasa ili shamba uweze kulitumia likuletee manufaa, lakini uweze kutumia kwa muda endelevu, lazima ufuate taratibu, ufuate sheria na kanuni zile za uvuvi. Sasa ni vyema wakafuata maelekezo ya maafisa uvuvi waliopo kule, ili uvuvi wao uweze kuwa endelevu na uweze kupata fedha za kuzikimu familia zao. Wakienenda isivyo, ndio madhara yake ni kama ya samaki wanapotea, alafu na wao wanakosa sehemu ya kufanyia shughuli zao za kiuchumi. Lakini sambamba na hilo, inaweza katokea kule msimu samaki wakawa wamepungua, watelekeze familia, kitu ambacho sio kizuri. Waone namna ambavyo wanaweza kutafuta sehemu nyingine kwa ajili ya kupata kipato, lakini wasikumbuke familia, kwa sababu watoto wale wanapokwenda shule na wakapata elimu yao, tunailea familia au tunailea jamii ambayo mwisho wa siku itakuwa jamii yenye manufaa kwa nchi, yenye manufaa pia kwenye ngazi ya familia. Wao ni wana nguvu kwa sasa, wanavua, lakini huko baada ya miaka kadhaa watakuwa ni wazee. Kwa unapofikia kwenye umri wa uzee, lazima utataka vijana ama watoto wetu hao waweze kuwatunza katika maisha yaliyo mazuri zaidi. Kwa hiyo tuwekeze kwa vijana wetu, tuwekeze kwa watoto wetu waende shule, ili nao baadaye waweze kuja kututunza, kama sio kwa vile ambavyo tunatarajia, lakini angalau ukipata elimu na kuwa na Kitu cha kufanya katika kujikimu maisha yao wao na kuwakimu wazazi wao au wazee wao, itakuwa na manufaa pia kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, usisahau kuendelea kufuatilia simulizi na makala mbalimbali kama hizi kwenye mitandao yetu na magazeti ya Mwananchi. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.